Ni muda mrefu umepita hajaonekana popote alipo Mzee Abraham Kinana, kiongozi mstaafu wa nafasi mbalimbali katika serikali ya Tanzania na mwanasiasa nguli na mbobezi nchini Tanzania. Huyu pia aliwahi kuwa katibu mkuu wa CCM mwenye mafanikio makubwa sana kipindi cha Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia alijulikana pia alipoteuliwa baadaye na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi Tanzania Bara. Lakini tangu tulipoarifiwa na CCM kuwa ameomba kustaafu, hatujasikia tena taarifa zake. Je, yuko wapi? Anafanya nini na ana hali gani? Hayo ni baadhi ya maswali yanayoulizwa na wengi hivi sasa. Basi baki nami mpaka pale mwisho, nitakupa undani wa habari hii, lakini kumbuka kwamba kwa ambaye ndo kwanza unajiunga nasi uweze kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Aleta taarifa hii, mimi naitwa African Ruben wa hapa hapa Konky TV. Uko wapi mzee Abdurahmani Kinana? Mwishowe umemponza Simba Chaweni. Kwa siku ya leo nakuja na andiko ambalo limeandikwa na Mwalimu John Pambalu aliyekuwa ni mwenyekiti wa vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kutanabaisha kile ambacho kinachoendelea na wapi alipo Abraham Kinana. Ipo hivi, nitakwenda kusoma kile ambacho amekiandika Mwalimu John Pambalu. Iko hivi: ukiwa na mke ukakengeuka, ukaacha kutoa matumizi, hakulalamikii, ukawa una wanawake nje hakulalamikii, ukawa unalala nyumba ndogo bado hakulalamikii. Siku akinyamaza kabisa, jua wazi alishakoma kuwa mume kwake. Hiyo ndiyo hatua iliyofikiwa kama taifa. CCM ni chama kinachotawala japo kwa mabavu. Umma umeshakoma kukielezea shida zake kwa matumaini ya kutatuliwa. Ndiyo maana leo watu wanajichukulia sheria mikononi mwao. Kuhama watu wameandamana migodini, lakini bandarini gari zimekuwa zikichoma moto karibu kila kona ya nchi. Hali ile ile hasira iliyofika kikomo. Imefika hatua serikali hii iwe inafanya jambo jema au baya, umma hauulizi, hauliitikii wala haujali. Sio kwa sababu wamekubali, bali sababu wameacha move on. Taifa limeachana na CCM na utawala wake. Mimi kama mwanasiasa kijana sitamani CCM ife au kupoteza kabisa, kwa sababu ukweli mchungu ni huu: chama hiki ndo kimeshikilia dola japo kwa mabavu. Kadri kinavyozidi kupoteza ushawishi wa kisiasa kwa umma, ndivyo kinavyozidi kuimarisha ukandamizaji na ukatili na hofu kwa raia. Kadri ya nguvu ya ushawishi wa kisiasa inavyopungua, ndivyo tunavyowaona watu wa aina ya Murilo wakitumikia kujibu hoja za vitisho na vipigo na utekaji na mateso ya maporini kama ilivyotokea Aprili 24, 2025. Haya yote ni kwa sababu ya mfumo wa kupambana kisiasa hoja na wakina Kinana, Kihongos na Asha Rose Migiro. Kazi imewashinda, wamekata upepo. Watu wa mjini wanasema wamekata tamaa au wamekata kabisa. Sasa kwa nini leo nimemkumbuka mzee Abdurahmani Kinana? CCM ya awamu ya Samia imefikia hatua ya kupoteza ushawishi wa uwezo wa kuongoza mijadala ya kitaifa, ni public agenda, kwa sababu ya uovu, dhulma na dhamiru za kutisha na unaoelekezwa na serikali, mawakala wake au machawa wake. Hali kama hii hapa hivi, ingawa ilikuwa na nafuu kidogo ilipotokea kati ya mwaka 2010 hadi 2015 chini ya utawala wa Ndugu Kikwete, serikali ilinuka rushwa kuanzia Ikulu hadi kwa wajumbe wa nyumba kumi. Kila kukicha kulikuwa na kashfa mpya, mara tunasikia Richmond, tukasikia EPA, Kagoda, IPTL, wafisadi bandia, wafisadi bandika bandua. Lakini CCM ikafuta katiba kuu na kurejesha angalau matumaini. Kila aliyejaribiwa kazi ikawa nzito kama kwa Mama Asha Rose Migiro. Hata Mukama alipoinuliwa hali ikawa ndivyo sivyo, akaibuka Abdurahman Kinana. Mzee akachukua vipaza sauti akatembea mkoa kwa mkoa, akawaita mawaziri wa Kikwete mzigo.
Mafisadi na wezi. Kikwete akanyamaza kimya. Kinana akazungumza na script iliyochorwa, akavuta waliokata tamaa. Chama kikaanza kuonekana kama kimeamka, watu wakaanza kusema huenda bado kuna matumaini. Matokeo yake tukaingia uchaguzi wenye mvutano mkubwa kati ya Lowassa na Magufuli mwaka 2015. Magufuli akapata kutumia nembo na jina CCM, akawa anasema Tanzania ya Magufuli, akawapa tumaini na alama ya jembe na nyundo. Akaanza tena kutumia alama ya mwenge ambao ni ya UVCCM, ambayo ni kina Kinana style, yaliweza kutokea, yamebaki kama historia. Wapumzike kwa amani. Lakini sasa narudi kwenye hoja yangu kuu, CCM ya sasa haina uwezo tena wa kuset a public agenda. Ndio maana wanazungumza amani wakati umma unazungumza haki. Kila mbinu wanaojaribu ina backfire. Mama akaanza kwa kuzungumza na wazee wa Dar es Salaam, ajenda kuwa waliuawa, walichokoza dola kwa kuchoma miundombinu. Narrative haikudumu kabisa hata saa 72, umma ukaikataa. Akaja Mwigulu akadai kwamba watu walilipwa kuchoma nchi. Kuna watu alipewa bilioni 5 yuko Afrika Kusini, nayo ikafa kifo cha kawaida. Tukiendelea tena mbele, wakamtoa Kihongos, julikana alianza wapi lakini wala aliishia wapi, nayo ikafa. Alidhibitiwa na kauli moja tu ya mzee Warioba, kijana acha mzaha kwenye masuala, kwenye maisha ya watu, akapotea mazima. Wakainua tena Wakatoliki na Vikajora na Wakorinto, nao wakaishia pale pale, umma ukawakataa. Hii mbinu ikaleta mvutano mkubwa kati ya waumini wa kanisa Katoliki lakini pia na dola, nayo hiyo mbinu ikafa vile vile. Sasa leo Dodoma script iliyobaki ni kumsifia mama, wanatembea nayo kwa bidii, lakini ukweli ni huu: umma hauna muda tena wa kuendelea Dodoma, japo wameamua kumpigania aliyeweka bungeni, sio wanaowakilisha bungeni. Hatari ninayoiona ni kubwa zaidi. CCM ikashindwa kabisa kuset agenda description, umma utaseti agenda yake yenyewe. Hata hivyo, agenda itakuwa ya nguvu kama agenda ya no reform no election, ambayo hata ukamfunga muasisi wa agenda hiyo ya umma haugeuki nyuma, na siku hiyo ikifika, hali hii itakuwa mbaya zaidi kwa wanaojiita watawala. Lakini kwa nini CCM inazidi kupoteza ushawishi kila uchwao? Ni kwa sababu imeshindwa kujibu maswali magumu. Inaongea lugha ambayo umma haiongei, wakati inawaambia Gen Z kwamba hamjui tulikotoka, na Gen Z wanawaambia hamjui tunakokwenda. Haya maswala bana ni magumu sana kwa CCM yasiyo na majibu. Tarehe 29 mwezi wa 10 2025 waliuawa watu wangapi? Lakini vile pia miili yao iko wapi? Ndugu zao wawazike? Waliowaua wamechukua hatua gani? Ni lini serikali itasema ukweli? Ni vitu ambavyo tunajiuliza sana, lakini bila majibu ya maswali haya, basi inabidi kuseti agenda ya umma. Simbachawene akajaribu kuingia na style ya mzee Kinana, akasema baadhi ya polisi ni mzigo, wanaonea watu, hawafuati sheria. Akasahau kwamba jambo moja muhimu, polisi si vichaa, wanatekeleza script ya watawala, ya mtawala aliyeko madarakani. Lakini ndipo Simbachawene bwana Kikamramba bwana, nashukuru sana. Katika kipindi hicho cha nje ya baraza la mawaziri Autumie kusoma kitabu cha Robert Greene cha 48 A Principle of Power, kanuni ya kwanza tu inasema never outshine your master. Sasa hatuwezi kusahau tena, bila uwajibikaji na uwekezaji kusonga mbele bila ukweli. Taifa linahitaji uponyaji wa kweli na sio propaganda. Sheria. Wasalam, John Pambalu, mwalimu wa zamu. Hicho ndo kitu ambacho pia nimeona nikilete kwako, sababu ni moja kati ya mtiania, moja kati ya mwanaharakati ambaye pia amekuja kutuelezea hichi ambacho kilichopo. Niandikie komenti yako hapo kwenye hicho ambacho umekisikia, alafu nami nitakwenda kuicheki. African Ruben Kenny the Conscious, I'm sign out.